Kuna jambo ambalo linajitokeza ambalo nyinyi vijana wa kisasa hamuelewi kwa nini ndoa zinasumbua sana. Sisi ambao tuko kwa ndoa tunajua hii maneno vile inaenda. Vijana wa kisasa wanapokutana na msichana pale nje, Wanjala kule Bungoma akakutana na Akoth kule Siaya, wanapendana pale barabarani. Baada ya miezi 2 unasikia kwamba tutakuwa na harusi. Same same unapata ya kwamba huko Kemboi anakutana na Kipkoech, wanasema sasa sisi tuko tayari kwenda kuoleka. Na imagine wamepatana kwenye miji ama pale street, hawajuani. Kwa hivyo huyu mtu anaenda kuolekea mtu ambaye hamuelewi kiundani. Ndio maana kanisa zikaingilia zikasema ya kwamba let's have a courtship of around 6 months or 1 year. Angalia mwenzako anakaa vipi. Je, ikifika usiku huwa anafura kwa malazi? Ikifika usiku yeye anakojoa kwa malazi? Ndio ujue kwamba ikifika saa 6 mume wangu yeye mkojo humkaza na anaenda haja ndogo kwa malazi. Utatega alamu muamshe, mwambie ndugu, ni wakati wako, enda ujisaidie, enda ujisaidie. Ndiposa asikupee kazi kama wewe mama wa nyumba mwanamke kuosha malazi kila siku. Kwa hivyo yale ambayo ndugu anasema hiyo ni upande wa kwake, kwa sababu vijana wa sasa hivi wanapopatana na mwenzao barabarani, bora anaona ya kwamba amepata pesa, yuko kazini, wanachukuana kwa nyumba, kwa sababu hamuelewi. Akianza kupigwa, aanza kuwa discourage wenzake ya kwamba ndoa ni mbaya, ndoa ni mbaya, ndoa ni mbaya. No, tuanze kulaumu ndoa. Ndoa ni mzuri sana, watu muoleke na muoe.